Wanachama wote wa kama wa Archdeaconry hii ya St. John's Kiminini, Archdeacon ambaye yuko miongoni mwetu pamoja na mnenaji wa leo, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Gegasta Yesu. Mwami Yesu afume. Tamata jakait. Bwana asifiwe. Jambo la kwanza nataka niseme, je, mwanaume mwenye atafanikiwa na hii maneno ya communication anastahili kuwa kama coconut ama kama maembe? Wangapi wamewahi ona coconut? Coconut inakaaje? Ngumu wapi? Juu, lakini ndani ni nyepesi. Na maembe inakaaje? Juu nyepesi, ndani ngumu. Nataka kuuliza, mwanaume shujaa, je, anastahili kuwa kama coconut ama anastahili kuwa kama maembe? Wengine wanasema coconut, wengine wanasema nini? Maembe. Nataka niwaambie kwa Biblia kulikuwa na wanaume wawili, mmoja aliitwa Daudi, mwingine akaitwa Goliath. Wote walikuwa wanaume na wanaenda vita. Goliathi alikuwa kama coconut, juu alikuwa akijisifu. Wanaume ambaye wanakuwa kama coconut wakati mwingi, yeye mambo yake inaonekana juu, yeye ako sawa, anajisifu, yaani anasema aboe arengonyo, yaani mimi ni wa ukoo fulani, mimi ukinichezea utaenda chini. Nataka nikwambie, kama uko na nguvu ni mzuri kujisifu, lakini itafika siku moja nguvu itaisha, hata kusongesha kiti itakushinda. Umeona wazee kama hao sasa, inafika pahali ambapo mama sasa ndio anatawala, wewe uko kwa kiti, maana mimi inzi inakuvamia, hata kufukuza inzi imekushinda wewe. Siku hiyo ulikuwa coconut, lakini